Mnisaidie kuwafikishia taarifa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tuko kwenye kipindi ambacho tunapaswa kuchukua tahadhari dhidi ya mvua. Mvua ambazo zimeanza kunyesha, nyinyi ni mashahidi, mmeona adha inaanza kujitokeza. Lakini adha hii inatokana na sisi wenyewe wananchi kwa kutokuzingatia taratibu za ujenzi wa barabara zetu na kuheshimu mifumo ya maji ya mvua inayopeleka baharini. Najua tunazo changamoto, na ndio maana kule Masana kwa upande wa Mbezi ya inayotoka Goba kuja mpaka Mbezi tumetengeneza mtaro mrefu wenye zaidi ya mita 800. Lakini kila sehemu serikali inajitahidi kuweka madaraja. Tatizo letu la kwanza sisi ni kujaza mifuko na uchafu kwenye mito inayotakiwa kupitisha maji ya mvua. Hasa naombeni wananchi, kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa ni kwamba itakuja mvua kubwa. Ni wakati sasa wa sisi wenyewe wananchi kuchukua tahadhari. Tusisubiri mpaka serikali. Wakati wewe uko kwenye mazingira unaona ni hatarishi, tafuta sehemu stahiki kwa kipindi hiki cha mvua. Lakini jambo la tatu, tuhakikishe sisi wananchi hatutumii mitaro ya maji ya mvua kusafirisha maji taka ya majumbani mwetu. Maana yake kipindi hiki cha mvua tunaweza kuzua madhara makubwa na kuleta magonjwa ya mlipuko yasiyokuwa na sababu. Na wananchi watakaobaini jirani anafanya tukio hili, ni vyema mkamripoti kwa mwenyekiti wa mtaa haraka iwezekanavyo. Sambamba na hilo, ni wasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba kwa taarifa zilizopo za hali ya mvua, wewe unayekaa mabondeni ni vyema ukachukua tahadhari mapema, isije katokea tatizo la nyumba yako kutitia ukabaki ndani ya ile nyumba. Hapana. Najua kuna maeneo ya ndugu zangu wengi wako Temeke, najua kuna ndugu zangu wengi wako Kinondoni hapa Kigogo, wako maeneo mbalimbali mpaka kule Kawe. Niwaombe wananchi tuchukue tahadhari. Tusingependa mwananchi hata mmoja apoteze maisha yake kwa sababu ya mvua ama nyumba yake kutitia na matokeo yake yeye kuangukiwa na nyumba yake. Natoa maelekezo kwa ndugu zangu wa TARURA, yale mashimo yote mliyoyatengeneza na wapa siku 7, muhakikishe mmeyaziba. Hamwezi kuwa mnakata mashimo kwa ajili ya kuziba viraka alafu mnayaacha miezi, na wananchi wanapata adha, wanapata ajali, na wengine magari yao yanaharibika na inaleta usumbufu barabarani. Kama mmekata kipande kwa ajili ya kukiziba, kizibwe ndani ya siku 7. Mwisho, ndugu zangu wa TANROADS ambao ndio wasimamizi wakubwa wa barabara nyingi pamoja na madaraja, ni wakati wenu wa kuhakikisha kwamba mitaro ile ambayo tumetengewa bajeti ya kuisafisha, nasi tunashiriki kuisafisha ili kuhakikisha kwamba mvua ibaki kuwa baraka na mvua isije kaleta maafa, na wananchi waendelee na shughuli zao hata pale mvua inaponyesha, kwa sababu ndio msingi wa kujenga miundombinu kwa gharama kubwa.